Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Kwamba kuna watu waliopata ugonjwa tayari wamekuwa kwenye karantini, hawawezi kuchanganyika na watu wengine. Wagonjwa wa korona wanateseka mambo matatu makubwa. Mosi, wanateseka sababu wanaumwa, tena miili yao ina udhaifu, ina unyonge, wanaumwa. Pili, wapweke, wanawekwa mahali kando. Wewe usingependa kuwa peke yako, usingependa kuwa mpweke, hawa wanawekwa kwa lazima. Tatu, hilo janga linalowapata ambao hawakuomba wala sio makosa yao, wamepata kutoka watu wengine, wagharamie wenyewe. Hata hapa kwenye karantini lazima aende abaki siku 4 agharamie mwenyewe.
Lakini pamoja na kuchapa kazi, tuendelee kuimarisha utaratibu wa maji kunawa pale maeneo ambayo tukutana. Tuendelee kuhakikisha kwenye stendi zetu zote magulio tunatoa elimu kama ambavyo tumekuwa tukiendelea. Naamini kwa kufuata utaratibu huo tunaweza kufikiri mgonjwa huu na wenyewe unaweza uka. Tunawashukuru sana sana wananchi wa Morogoro kuendelea kuwa umoja, kuendelea kutii maelekezo ya serikali, Wizara ya Afya kwa wakati huu wote. Tumeendelea kuwa pamoja, tumeendelea kushikamana, tumeendelea kumuomba Mwenyezi Mungu na atusaidie sote.
Tumejaribu kuweka distance kwa ajili ya kufanya nini, ili watu wasibanane kama kawaida tunavyokuwa tunakaa, lakini tumeacha nafasi nafasi. Lakini sasa ukija kuangalia na sokoni pia kuna huduma hiyo hiyo, lakini bado kuna msongamano wa watu ambao wanaofanya hata ile maagizo ya serikali ambayo yaliyokuwa yamepangwa kuwa tutekeleze hivyo tulivyokuwa tumepangiwa. Hebu ukisha waangalia na hapa kanisani hapa baba askofu, baba paroko wamejitahidi sana kuyapokea maagizo ya serikali.
Vile vile kuna janga la korona ambalo limetokea duniani kote, na ni janga ambalo linahusu watu wote duniani bila kuchagua dini, bila kuchagua cheo cha mtu. Ni ugonjwa ambao unaenea sana. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba tukiwa kama Wakristo tufuate taratibu ambazo zimewekwa na serikali na tufuate utaratibu uliowekwa ili kukinga afya zetu. Hamna mbadala wa afya. Lazima tufuate taratibu zote, kunawa mikono, kukaa kwa distance iliyokubalika na kufuata masharti yote ili kuepuka na janga hili. Ila kwa nguvu za Mungu janga litaisha, maana tunamwamini Mungu na imani yetu sisi ni kwa Mungu kuliko hata wanadamu. Leo ni siku njema kweli, maana Bwana Yesu amefufuka.
Subscribe Mwananchi Digital.